Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa. Watukufu wa Islam na wale ambao kwamba bado hamjakuwa Waislam, karibuni sana katika Straight Path TV online dawah, channel ambayo inakuletea mambo mengi mazuri yenye manufaa mengi ambayo yanahusiana na dini tukufu ya Kiislamu. Na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kaguo, nikiandamana na shekhe wangu, mwalimu wangu, na si mwingine ni Yusuf Muhammad ama Sheikh Yusuf Muhammad, na pia ukipenda unaweza ukamuita Daktari Yusuf Muhammad. Yeye ana vyeo vingi alhamdulillah, na vile vile tunakuja moja kwa moja kutoka katika maeneo ya Mukurwe-ini katika jimbo ama kaunti ya Nyeri, sehemu ambayo wengi sasa hivi wameshaifahamu kutokana na shughuli ambayo inaendelea hapa ya ujenzi wa msikiti.
Naam,
Na tunashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa kuwa kikundi hiki cha dawah tumeweza kuingia katika sehemu nyingi sana za mashinani, Sehemu ambazo Uislamu haujawahi kusikika tangu Allah Subhanahu wa Ta'ala aumbe mbingu na nchi.
naam. Kabisa.
Na alhamdulillah watu wengi wanaopokea Uislamu kwa njia nzuri, na katika matunda ya dawah mojawapo ni kazi hii ambayo mnaona inaendelea nyuma yetu. Pale tumefikia, tumeweza kujenga huo msikiti kwa muda mfupi sana. Nafikiri sasa tuko katika wiki ya 11 ama 11th week, yani
Naam. Tangu tuanze.
tangu tuanze. Maana ilikuwa nafikiri tulianza mwezi wa 11 mwaka uliopita tarehe 26.
Naam.
Ndio tulianza kubomoa bomoa na kuzungumza na Waislamu kuhusiana na hali halisi ya msikiti wa mabanda uliokuwa hapa na matatizo yaliyokuwa yamewakumba Waislamu na community ya maeneo haya, na wakatuelewa, na alhamdulillah kwa muda mfupi huo na michango ya Waislamu wapenda kheri, Waislamu wenye mahaba makubwa na dini yao, tumeweza kufikia hapo.
Bwana.
Na sasa hivi kule ndani kunaendelea na ceiling, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaanza rangi baada ya muda si mrefu sana, kukishakauka vizuri zile kuta kama unavyoona nje kumeshakauka.
Naam, naam.
Na hapa sasa ni awamu ya pili ambayo pia tulianza kabla tujamaliza msikiti, tukasema tuweze kuwa na sehemu ambayo inaitwa ablution block ama sehemu ya kutawadhia, vyoo, usafi wote ni hapo. Na vile vile kama unavyoona hapo itakuwa ni kuna ghorofa moja kwa ajili ya imamu wetu, atakuwa anakaa hapo juu inshallah. Na tunapenda inshallah tuwe na maktaba ndogo na ofisi ya imamu. Hayo yatakuja inshallah baada ya mada inshallah.
Naam, naam.
Kwa hivyo Sheikh Yusuf, karibu sana kwenye kikao hiki kitukufu, na wewe ndio uliyekuwa unatuendeleza katika mada iliyo ya utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia ama katika Taurati na Injili na pia Zaburi.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam.
Tukaona kwamba kulingana na kitabu cha Isaya 21:13 kuna utabiri juu ya Arabuni, na yakatajwa makabila, yakatajwa na jamaa fulani.
Naam. Naam.
Tukaweza kuona kwamba mambo hayo yanawiana vizuri sana na makabila ambayo yalikuwa ni wajukuu wa Nabii Ismaili alayhi salam, ambaye pia ni babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ismaili alayhi salam. Naam.
Sasa tukaahidi kwamba tukirudi tutaweza kuingia katika Agano Jipya, na ningependa mimi kama wiki iliyopita niweze kutoa andiko moja katika Qur'ani na narudia niweze kulirudia hilo andiko katika sura ya 13, Suratul Ra'd, aya yake ni 43, ni aya ya mwisho kabisa.
Naam. Naam. Aya 43 ya mwisho.
Tusikie maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana kuna watu wengi mpaka sasa hivi hawajakubali kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Naam, ni kweli.
Na watu hao ni watu aina gani ambao wanakataa? Nasema bismillahir rahmanir rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume. Sema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam humo.
Wasalam mo.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, wanaokataa utume wa Mtume Muhammad wala kwa inadi, hawa wamekufuru.
Naam. Tena zaidi sio kidogo.
Na pia hapo ukiangalia pia na maelezo mengi ya mashekhe na maulama wanasema kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi hakika ameziona habari za Mtume Muhammad humo ndani.
Naam. Kabisa. Humo.
Kwa hivyo leo inshallah ningependa tuingie katika wanasema the New Testament, ama kwa Kiswahili wanasema ni Agano Jipya.
Agano Jipya. Jipya.
Sasa sijui agano hili nani aliagana ama ni maagano baina ya nani na nani, lakini bila kupoteza muda, karibu sana uweze kutuendeleza inshallah.
Naam. Kwanza kabisa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wasikilizaji, karibu sana katika kipindi hichi awamu ya pili. Kama vile tulivyoahidi kwamba tutaendeleza mada hii, ni ndefu na ni pana, ili watu waweze kumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mimi ndugu yenu Yusufu kama alivyosema kijana wangu. Kwa hiyo tuko hapa kabisa makini na nyinyi, tupeni masikio, mkae karibu na sisi ili tuwape faida. Naam.
Aha.
Kwanza kabisa hiyo hayo uliotoa hiyo ni nzuri.
Ndio.
Manake Mwenyezi Mungu anapozungumza analizungumza jambo kwa sababu yeye ndio muumbaji na wale watu ni wa kwake sana.
Anajua vizuri sana.
Kwa hiyo sasa si sisi tunawaita. Kwa lugha nzuri ama nyepesi kwa watu walio wanaweza labda ikawakera, basi tunaweza kusema hivi, wale wapingaji.
Naam. Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema wale wanaopinga kauli hii kwamba Muhammad si mtume, hao ni makafiri, ndio wapingaji. Mtu yote anampinga Mwenyezi Mungu, anampinga Mwenyezi Mungu kwa maneno yake, basi anakuwa ni kafiri.
Naam.
Sasa kabla hatujaenda hapo kwa injili hiyo, ningeliomba tulisome hili andiko alafu ndio tuhame. Kumbukumbu la Taurati 33:1.
Kitabu hiki ni cha Biblia, Kumbukumbu la Taurati
Naam. 33:1 mpaka 4. Usikize habari.
33:1 hadi 4 inasema hivi: hii ndiyo baraka ya Mose mtu wa Mungu aliyotamka kwa Waisraeli kabla ya kifo chake.
Naam. Ndio.
Alisema, Bwana alikuja kutoka mlima Sinai, akachomoza kama jua juu yao kutoka mlima Seiri, akaangaza kutoka mlima Parani, akaja pamoja na watakatifu makumi elfu kutoka kusini.
Naam. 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 Shuka.
Kutoka materemko ya mlima wake. Hakika wewe ambaye wapenda watu watakatifu wako wote wamo mikononi mwako.
Naam. Sasa ili andiko ni zuri, isipokuwa tu wababaishaji kila kitu huwa wanakiweka mahali moja na wanakilazimisha kiwe pale, na si uhakika wa jambo ambalo lipo, kumbe ni tofauti kabisa.
Ndio. Ndio.
Hapa Mwenyezi Mungu anamnasihi Nabii Musa alayhi salam, manake wale watoto wa Israeli vile tulisema walikorofisha kule jangwani.
Naam.
Sasa maneno haya ni kama sasa ushauri ama wasia ama utabiri anatoa Nabii Musa kuambiwa na Mwenyezi Mungu. Zimetajwa milima tatu muhimu sana.
Ndio.
Mwenyezi Mungu anasema alitokea katika mlima Sinai. Tunajua kawaida pale mlimani Sinai ndipo Nabii Musa alayhi salamu alipewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiitwacho nini?
Taurati.
Taurati. Pale pale. Anasema kisha akaangaza kwa mwangaza wake kama jua pale Seiri. Seiri ni pale Yerusalemu, wana kawaida ya kusema mlima wa Zaituni. Mlima wa Zaituni pale ndiko alipokea kitabu kinaitwa Injili Nabii Isa alayhi salam.
Naam.
Kisha Mwenyezi Mungu akahamisha, anasema kisha akaangaza katika vilima vya Parani. Mwanzo tuliwaambia Parani ni Maka. Ismaili na mama yake baada ya kutolewa kwa ile nyumba wakapelekwa jangwani. Hapo alipokaa Nabii Ismaili, hapo ndio panaitwa Parani, ambapo tunapata sasa hivi ndio Maka ya leo, ambapo tukisoma katika kitabu cha Mwanzo
Naam. Kuna vile vilima ama kilima cha Hira.
Marwa na Safa na Marwa, Hira
Kuna pale alipopata utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika Jabal Hira, ambao mlima huo baadaye ukaja kuitwa Jabal Nur.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, yes.
Na ndio pale tunasikia katika maangaza samahani, katika maandiko haya kwamba akaangaza.
Akaangaza. Kwa hiyo nuru ilitoka pale.
Naam.
Kisha tunapata kwamba huyo bwana anayetajwa akaja kutoka kusini, sio, unanielewa? Akatoka kusini akaja na watakatifu wake 10,000.
Kusini.
Hakuna nabii ana katika historia aliyekuwa na maswahaba ama wanafunzi ama hawa watakatifu wametajwa pale 10,000 isipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Akitoka Madina kwenda Maka alikuwa na jeshi la watu 10,000 akaikomboa Maka mpaka leo.
Fathul Makkah hiyo.
Yes. Lakini ukimwangalia Musa, Wayahudi walipokorofisha, Musa akamuuliza Mwenyezi Mungu swali zito, alafu Mungu akaona da, hapa sasa, akamwambia Musa, fanya hivi, chagua wazee 70.
Naam.
Wale wazee 70 ndio walipewa ile power ya kuweza hata wao kuzungumza na nani? Mwenyezi Mungu. Ndio Joshua akakasirika, akamwambia Nabii Musa, vipi umekubali wewe? Ingekuwa mimi nisingekubali. Akamwambia, ningelifurahi sana kama watu wote wangezaliwa manabii, maana manabii hawatendi dhambi. Wale alikuwa wanafunzi wa Nabii Musa alayhi salam 70. Tunakuta Nabii Isa naye ako na wanafunzi 12 aliyowachagua yeye. Kisha tunaambiwa aliongeza na wengine 70. Kwa hiyo wale 70 tukaanza na 12 wanakuwa 82. Jibu linabaki huyu aliyetoka kusini na ana wanafunzi 10,000 nani?
Tena hao 82 wa Bwana Yesu, kitoa wawili walikuwa mashetani, unabaki na binadamu 80.
Ehe. Ehe, sasa tunang'oa wanabaki 80. Maana kuna wawili lazima tuwang'oe kulingana na maandiko.
Najua sio mimi nimesema. Kwa mujibu wa kitabu cha Mathayo 16:23 tunaambiwa Yesu akageuka nyuma akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani.
Naam. Shetani we. Maana
Maana u kikwazo kwangu, kwa maana huyawazi ya Mungu bali ya wanadamu.
ila basi
Na ukisoma katika Yohana 6:70 asema, je, sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
hapo sasa nyinyi sinashara ni shetani. Bimaana wale 12
Inasema alimnena Yuda ambaye atakaye msaliti.
msaliti.
Naam.
Sasa wanakuwa wawili wale, kuna Petro na Yuda. Mada yetu sio huko.
Naam.
Sasa tumepata kwamba kuna Parani, kuna Sinai na kuna Seiri. Hizo ni milima tatu ambazo tuliweza kuzifafanua kipindi kilichopita katika Habakuki 3:3, tukateremka nayo ikataja wale watoto wa Nabii Ismaili.
Naam.
Sasa kuna swali aliloulizwa Yahya ama wanavyomuita Yohana katika moja.
Naam.
Sasa tunahamia kwa hii sasa, kwa sababu aya Qur'an nasema Injili na Taurati.
Na Taurati.
Sasa tunahamia katika Injili na hapo ndipo kumekolea.
Ndio.
Sasa Yohana 1 mstari wake ni wa 19
Yohana 1:19
inasemaje?
inasema hivi kuhusu habari za wale jamaa waliotumwa kwa Yohana, na mwenyewe anatakiwa ajibu, huyo mwenye kuulizwa ajibu mwenyewe.
Maswali hayo. Lazima ajibu, sio kusemewa.
Inasema hivi 1:19 kitabu cha Yohana.
Naam.
Huu ndio ushuhuda wa Yohana wakati Wayahudi walipotuma makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu kumuuliza, wewe ni nani? Yohana alikiri waziwazi pasipo kuficha akasema, mimi si Kristo.
Akasemaje? Sasa hapo ndipo kuna ule mchakachuo ule. Ndio maana Mwenyezi Mungu pale anasema aliyeisoma Taurati sahihi na Injili sahihi. Hapa tunauliza swali aliloulizwa Yohana si ndio alilojibu. Aliulizwa wewe ni nani?
Yaani kama wewe nikuulize wewe u nani, useme mimi sio Ramadhani, hujajibu.
Ehe, sio Ramadhani. Nitakuwa nimejibu swali.
Unatakiwa tuambie wewe ni nani.
Ehe, lakini sasa pale inaonekana kuna hoja ya msingi na huyu naye alijibu kisomi, maana aliwaelewa wale wenye kuuliza, ndio akasema mimi sio Kristo.
Naam, sio Kristo. Yaani manake mimi sio Yesu.
Ehe. Kwa hiyo ukitaja Kristo kwa ulimwengu huu tulionao wa Kikristo na sisi humo ndani, ukitaja tu neno Kristo, Wakristo wote mpaka watoto wanajua ni Yesu. Kwa hiyo alisema yeye si Yesu. Hilo ni la kwanza.
Naam.
Pili akasemaje?
Maandiko yanaendelea kusema, wakamuuliza wewe ni nani basi? Je, wewe ni Eliya? Yeye akajibu, hapana, mimi siye.
Ala, Biblia hino inatuambia hivi, Eliya ndo huyoyo Yohana.
Kwa sababu Yesu alipoulizwa alisema Eliya ni Yohana, na alipokuja mlimtenda vile mlimtenda. Kwa hiyo kwa maandiko ya Biblia tunapata kwamba Eliya ni Yohana, lakini akasema yeye sio nani? Yeye sio Eliya.
Naam.
Naam.
Kisha inaendelea kusema hivi, je, wewe ni nabii yule?
Ehe. Sasa hapa kuna Eliya, kuna Kristo. Huyu nabii asiyekuwa na jina tena, yule mgani ako wapi? Ni nani? Alikuja ama bado? Hayo ni masuala ya kujiuliza.
Maana hapa kuna neno limetumika, yule nabii yule.
Nabii yule,
Kumbe kuna habari fulani ambazo zilinenwa na wakawa wanatarajia kwamba kuna nabii fulani atakayetokea ulimwenguni
ilinenwa mahali atakuja. Ehe, ndio yule. Sasa sio Yesu na sio Eliya.
ambaye sio Yesu na sio Eliya.
Lazima ieleweke hivyo. Lazima tuwe wazi.
Naam.
Kwa hiyo huyu yule ndio tunayemtafuta. Ni nani? Ako wapi? Na kwa nini hasemekani na akatajwa na watu? Kwa nini wamefichwa? Ndio tunafichua leo.
Naam.
Naam. Sasa pale tumepewa njia tumtafute katika Injili.
Naam.
Hii Injili tunazungumza sasa, kwanza twende kwanza kwa Ufunuo. Ni Injili. Ufunuo 19 mstari wake na 11 tunaanza kumtafuta.
Ndio. Ufunuo
19 mstari wake na 11.
naam 19:11. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, ama ukipenda kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Revelation 19 verse 11.
Ndio. Naam. Ndio.
Maandiko yanasema hivi: kisha nikaona mbingu imefunguka, na hapo mbele yangu akiwepo farasi mweupe, ambaye yeye aliyempanda huyo farasi aliitwa Mwaminifu na wa Kweli.
Twende taratibu. Yohana huyu ni mwanafunzi wa Yesu akiwa katika visiwa vya kule Patmo, bi maana kule Syria kule, anapata maono, kuna kitu kinaonekana mbele yake, anasema nikaona mbingu zikafunguka.
Ndio. Ndio.
After mbingu kufunguka, akamuona farasi mweupe.
Naam. Ndio. Aha.
Huyo farasi ni mweupe, si mweusi, si mwekundu, mweupe.
Mweupe,
Na aliyempanda huyo, anayempanda huyo farasi aliitwa Mwaminifu na wa kweli.
mwaminifu ndo pale Asadikul Amin.
Jina la nani? Naam.
Huyu si mwingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kabla ya kupewa ufunuo ama wahi kuitwa kwamba yeye ni nabii, wakati anafanya biashara, anatembea hapa na pale, anaamiliana na watu, alikuwa na sifa ya Asadikul Amin, mwaminifu na wa kweli, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaaminiwa na kila mtu.
Naam. Naam. Yes. Naam. Yani mkweli na ni mkweli na kila mtu.
Maneno yake yalikuwa ni ya kweli, alikuwa hana tabia ya kudanganya, alikuwa si mtu ambaye ni wa kuvunja vunja ahadi,
Yaani wewe ukiweka vitu zako utazipata vile.
utapata vile vile. Na ndo nikawa nakwambia kwamba katika kile kisa cha Al-Isra wal Miraj tunaambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipanda kwenye mnyama.
Naam.
Wengine wanasema anaitwa Buraka, Wengine wanasema ni farasi, si farasi, nyumbu, si nyumbu.
Naam. Si nyumbu.
Lakini huyu kulingana na hawa waliotuandikia haya maono hayo, huyo mwenye kuyaona aliona farasi.
Aliona farasi.
Kwa hivyo anaweza kuwa labda akaona vizuri, au labda wenye kutafsiri wakaweka mambo yao, lakini huyu amepanda farasi, anaitwa mkweli mwaminifu.
Naam.
Na tunavyojua Bwana Yesu hajawahi kupanda farasi kimaandiko.
Tena hapo hapo hapo
Naam.
sifa zote hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepanda nyumbu, alikuwa nao, alikuwa na punda, tena wa grey wa Yesu alikuwa si mweusi sijui, alafu alikuwa na farasi, alikuwa na nyumbu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hasa farasi tunamzungumzia huyu, vile vipando vya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ngamia ni vipando vyake, ndio alikuwa akitembelea.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Farasi huyu tukiangalia ile safari uliyoitaja wewe ya kutoka Maka kwenda naam Yerusalemu pale, alafu kwenda mbinguni, ambao watu wengine naye wanatiatia nakshi zao tutakuja huko.
Maqdis, na kisha kupanda kuelekea mbingu.
Sasa alitumia Buraq ambaye tunaweza kumweka wataalamu wa hadithi wanasema ni aina ya nyumbu, yani baina ya nyumbu na farasi. Kwa hiyo waliomuita farasi bado wako sawa tu, Unaona eh? Na ukimwita nyumbu ni jamii iliyozaliwa na farasi, lakini huyu ni wa kipekee kwa sababu tunaambiwa upeo wa macho ndio unyayo wake wa kwanza. Ukifunga macho tena mahali macho atakwama ndio ashafika. Hiyo ni hatua ya pili.
Hiyo speed ni kali sana.
Sasa si ndio nafikiri wazungu walitengeneza ile ndege wakaita Mirage. Yeah, hatari sana watu eh.
Ni hatari.
Naam, sasa endelea hiyo fundisho hapo, kuna mafundisho makubwa hapo kidogo kidogo.
Naam.
Tumefika kwa farasi. Ehe.
Yeye huhukumu kwa haki na kupigana vita.
Ndio. Naam. Sasa tuende taratibu. Anahukumu kwa haki. Wewe ukifanya makosa ambayo yanamuudhi Allah, ukipelekwa kwake, kama ulikuwa umebaka mkono saizi yake, kama ya viboko tachapwa kweli. Na alikuwa akihukumu kwa haki, kisha alifanya vita. Katika historia Yesu kwanza hajamhukumu mtu. Sawa eh? Yesu vile wanadai kwamba huyo ni Yesu hapo, huwa Yesu hajahukumu mtu, kwanza yeye ndiye alihukumiwa kulingana na taarifa yao.
Kibiblia alikuwa ni mahabusu, akashikwa akapelekwa kwa Pilato, kwa Herode, akazungushwa huku na kule.
Bwana Bwana kisha hata bado alikuwa ni mkimbizi.
Naam.
Uelewe hilo eh? Sasa huyu anayezungumziwa hapa hilo takuja baadaye.
Refugee.
Sasa hapo tunakuta sifa hii ya kuhukumu na kufanya uadilifu, tutakuja kuangalia katika Yohana 16 tukirudi nyuma sasa. Kwanza tuendelee na hii, maana hukumu ndio utajua kweli alihukumu kweli, aliamrishwa kuhukumu ama ni watu tu wanasema. Naam.
Naam. Macho yake ni kama miali ya moto na juu ya kichwa chake kuna taji nyingi.
Naam.
Alikuwa na jina lililoandikwa ambalo hakuna mtu yeyote aliyelijua isipokuwa yeye mwenyewe.
Naam, sasa kwanza vile wanaendelea pale, ukikuta mtu kama Nabii Isa alayhi salam, tuliambiwa jina lilikuwa mbele hata yani alipoambiwa utapata mimba, sio kwamba anayo, utapata mimba na jina la mtoto ataitwa nani? Yesu. Kwa hiyo jina lilikuwa linajulikana, wewe Mariamu umebeba kiumbe fulani hapo kinaitwa Yesu. Lakini huyu hakuna mtu alikuwa anajua. Unaona eh? Hata jina lilipopeanwa na babu yake watu walishangaa, ili jina vipi? Hakujawahi kuwa na jina kama hili. Wewe umelitoa wapi hili jina? Manake jina lilikuwa ni siri. Lilipotajwa, wewe jina msifiwa, nafikiri mchezo. Naam, endelea na andiko.
Alikuwa amevaa vazi lililochovya kwa damu, na jina lake ni Neno la Mungu.
Naam. Ukisema la ilaha illa Allah utamalizia na nani?
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Huwezi taja bila kumalizia nayo. Kwa hiyo ukitaja neno la Mungu ni ile yale maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo unaanza nayo Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukianza na la ilaha illa utamalizia na Muhammad, neno la Mungu. Naam.
Inaendelea kusema majeshi ya mbinguni walikuwa wakimfuata wakiwa wamepanda farasi weupe, hali wamevaa mavazi ya kitani nzuri nyeupe safi.
Naam. Ndio. Naam.
Kinywani mwake mlitoka upanga mkali ambao kwa huo atayaangusha mataifa.
Asanti. Sasa kwanza hapa hilo jeshi la mbinguni si wanadamu wa kawaida, wale ni malaika. Wale malaika. Ukiangalia aya nyingi tu za Qurani, Mtume ametumiwa jeshi la malaika kupambana na makafiri Sheikh. Nyingi tu. Kwa hili jeshi hili ni escort. Manake kiongozi wa nchi, taifa mzima huwa, alafu wajanja ile sifa ya pikipiki weupe, wanaovaa mavazi wamevaa meupe ya kumsindikiza rais, wametoa kwa hiyo kauli, maana Mtume alisindikizwa na farasi na malaika wamevaa vazi kama yeye. Hizo hapo wanasema taji, sio hii inasema vilemba, bi maana zile majoho ndo tabia ya mashehe.
Tena
Yaani sikuelewa pale kwa wanafunzi wa Yesu pia walikuwa nazo, hata Yesu alikuwa na joho, lakini wote
manabii walikuwa wakivaa majoho na makanzu, lakini suti na tai hiyo ni mambo ya wazungu.
hiyo mavazi ya kigeni.
Alafu hapa ambapo tumeweza kusoma kwamba na vazi lake limechovywa kwenye damu. Utakumbuka katika kisa maarufu kwamba mtume aliweza kwenda Taif akapigwa mawe mpaka damu
Cha alipoenda Taif, naam, ikajaa paka kwa viatu.
ilijaa mpaka kwenye viatu vyake, na hapo ndipo alipoweza kuletewa malaika akaambiwa, ya Muhammad, unataka Tuwafanye nini hawa watu?
Naam, sema
Ama hii ardhi juu chini Naam.
tuipindue kama enzi ya Luti.
Ama vipi?
Akasema
Waache tu, huenda miongoni mwa hawa katika migongo yao
kama sio wanaweza wakatoka watu ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na kumtii.
Na sasa hivi kukoje?
Allahu Akbar.
Yaani ukienda Taif watu wakarimu Waislamu 100%.
Bwana sasa maneno yake ni ukweli, Ni kweli.
Ni kweli kabisa. Naam.
Sasa alafu akasema upanga mkali. Upanga bwana sio jambia lile ambao unachomekea hapa, labda unaweza kukiwa na vita unaweza kupigana. Upanga mkali ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye yanatoka katika Qur'ani. Kwanza huwezi pinda, huwezi fanya chochote hapa. Inayozungumziwa hapa upanga mkali ili ayaangushe mataifa. Kwa hiyo hii inapopita mahali popote wanainamisha vichwa, na sheria yake ikitangazwa ulimwengu unapiga kelele. Naam. Sasa bado pale chini kuna ulevi, kuna nini, ndio tuhamie kwa Injili. Kuna ulevi hapo.
Inaendelea kusema 19.
Teremka, mnafikiri Atawachunga?
Inaendelea kusema hivi. Nilikuwa nimefika 15. Kinywani mwake mlitoka upanga mkali ambao kwa huo ataangusha mataifa. Atayatawala kwa fimbo yake ya utawala ya chuma.
Ya chuma, Qur'ani. Ndiyo yenye kutawala Sheikh. Sio chuma kama hizi tunazojenga nazo hapa ama zile fimbo za kifalme zilitengenezwa na chuma. Chuma hapa ni Qur'ani Sheikh. Huwezi kupinda, huwezi kukunja hivi hivi, ni sheria, ikipita ni sheria. Kwa hiyo utawala wa Qur'ani dunia nzima ikisomwa Qur'ani wanasema kuna sheria zingine hapa. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo ndiyo itakuwa yanatawala. Naam.
Inaendelea kusema atalikanyaga shinikizo la mvinyo wa ghadhabu ya Mungu Mwenyezi.
Na yeye tu peke yake ndiye alipokuja kusema ulevi ni nini? Ni haramu. Wacha wengine wamesingiziwa Sheikh mpaka wamekunywa, mpaka Yesu mwenyewe walimtengenezea chang'aa Sheikh akakataa.
Akasema hawezi kunywa hiyo.
Akasema Hii anywi mpaka mpya Kule peponi Sheikh.
ile mpya, ile ya kule. Maana pia katika Qur'ani tumeahidiwa kutakuwa na kinywaji huko.
Mito ya asali.
Sasa huko Yesu anasema hataki hapa duniani.
Hii bwana, hii unakunywa na Kenya meno.
Mpaka kule Lakini unajua anaweza kuuliza wapi ulisoma katika 26 29 Kitabu cha Mathayo.
iko. 26 29 Mathayo.
Sijui nisome.
Soma kabisa.
Alafu ndo tuangalie.
Wasije wakasema oh tumechomekea, ati hakupewa, alipewa. Alipewa.
Mathayo 26 29.
Naam.
26 29 inasema hivi. Lakini ninawaambia tangu sasa, sitakunywa tena kutoka katika uzao huu wa mzabibu siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Mungu.
mpaka Kwa sababu hii ilikuwa si mpya tena, mbovu. Kwa hiyo kuna mpya.
Kuna mpya huko.
Watu wataburudika Sheikh.
Atakunywa pamoja na wale watakatifu.
Hasa huko mwisho akaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Ni kweli.
Naam.
Mabwana akitawala wote wanakuwa chini yake. Na wafalme pia. Ndio tunakuta tunaambiwa kwamba vilima vya kale kama Yerusalemu na Sinai vikainama, maana utawala umekuja mwingine kabisa. Sasa tuhame sasa twende, tunatembea katika Injili bado. 16:7. Hapo ndio kumejaa uono.
Yohana 16:7.
Naam.
Inasema hivi. Yohana 16 mstari wake ni wa 7, maandiko yanasema, lakini amin nawaambia, yafaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, lakini nikienda nitamtuma kwenu, naye atakapokuja atauthibitisha ulimwengu kuhusu dhambi, haki na hukumu.
Naam. Naam. Ndio.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Ndio.
Kwa habari ya haki, kwa sababu ninakwenda kwa Mungu, nanyi hamtaniona tena.
Ndio.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Ndio.
Bado ninayo mambo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa.
mengi Sheikh,
Atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie katika kweli yote.
Ndio. Ndio.
Yeye hatanena kwa ajili yake mwenyewe.
Naam.
Anaendelea kusema, bali atanena yale yote atakayoyasikia.
Ndio. Sasa Hayo ni maneno saba aliyozungumza Yesu. Je, yana ukweli? Na kama Yesu alizungumza maneno ambayo ya ukweli, yametimia? Sasa ukweli tunataka utafuta tuone kama yametimia na kama yanalingana na vile sisi tunasema huyo ni Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunaanza moja, tukihama huku tunakuja huku tunarudi huku. Wewe unaonaje hapo?
Ni sawa tuweze kuangalia hapa maneno haya yaliyotajwa, huenda labda yametimia katika Qur'an, maana amepata jumla kwa kulinganisha hili na hili.
Naam. Ndio maana akasema mhubiri ya hili na hili, bi maana mezani mwake kulikuwa na zaidi ya vitu viwili. Kwa hiyo hata sisi hapa tuna Qur'ani na Biblia.
Na ndio maana vipindi hivi vyetu vileto vya comparative lazima tulinganishe huku na kule, na tuchunguze na tuchimbe na tuchanganue katika maandiko ya vitabu na imani tofauti tofauti, ili kutafuta ukweli uko wapi na kuweka wazi.
Twende. Naam. Kabisa. Naam.
Kwa hivyo hapa tumeweza kuona mambo kadhaa ambayo yameweza kutajwa, na tunaambiwa kitu cha kwanza kikubwa nilichokielewa ni kwamba hapa yananukuliwa maneno ya Bwana Yesu akisema inawafaa ama yawafaa nyinyi mimi Yesu niondoke, maana nisipoondoka, yani kwenda kwa Mwenyezi Mungu, huyo msaidizi hatakuja.
Ili watu waweze kufahamu. Naam. Niondoke. Huyo. Hatakuja. Sasa atakujaje na wakati yeye ni kiongozi bado? Kwa hiyo uongozi ni kupokezana. Yeye akiondoka, huyu ndiye atakuja. Bi maana hakuwepo. Mpaka Yesu afanyeje? Ndio.
Yani kuna sharti hapo
Sharti ni Yesu aondoke.
ndo aje.
Kama yupo aji. Kwa hiyo alipoondoka ikawaje? Sasa huyo Roho wa kweli ndiye atafanyaje?
Naam.
Atakuja. Sasa twende. Kisha atafanyaje akija? Kazi zake sasa.
Sasa inasema naye atakapokuja atauthibitisha ulimwengu kwa kuhusu dhambi, haki na hukumu.
Aha. Kwanza tuangalie dhambi. Je, alipokuja hiyo dhambi aliifundisha ama alifungia macho? Sawa eh?
Naam.
620 Qur'an.
620 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Ndio.
Na acheni dhambi zilizo dhahiri na zilizofichikana.
Amri ya kwanza ni kukataza dhambi.
Ndio.
Yesu anasema atauhakikishia ulimwengu kwa dhambi. Bi maana atawafundisha watu waache dhambi. Kuna zingine zimefichikana, Sheikh.
Inaendelea kusema hakika wale wanaochuma dhambi watalipwa yale waliokuwa wakiyachuma.
Ndio. Wewe uchume dhambi wawekelee wengine. Yaani wewe bebe mizigo zako useme imebebewa na Yesu.
Kuna wale watu husema kwamba wao Yesu amebeba,
Haiwezekani. Ah. Wewe mzee wewe.
kuiba uibe wewe,
Kubako bake wewe. Hivyo vyote wewe, alafu Yesu aje akubebe kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, mzigo Yesu abebe ku.
mambo yote ufanye wewe.
Yaani wewe una dhambi, unatembea tu mtoto tauni. Ah, hiyo dini hamna. Naam.
Naam. Kwa hivyo hapo tumeweza kuona dhambi, na cha pili kilichotajwa hapa ni kuna haki na kuna hukumu.
Ehe. Ndio. Haki. Kwa hiyo kwanza tuthibitishe kwanza haki. Kitu cha kwanza dhambi tumethibitisha. Wewe pinga, kubali, ndio ukweli.
Na hilo ni andiko moja tu, maana yako maandiko chungu nzima ambayo yanazungumzia kuhusu dhambi.
Yako mengi. Sasa ni moja kwa moja. Sasa twende katika haki. Hiyo haki ni gani? Ni hii tunaimbiwa hapa, oh tendeni haki, ni hii hapa hapa au sio hiyo? 17:105 Qur'an.
17:105.
Na 5.
Basi nimefika hapo, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sura ni Bani Israili, ni ya 17 na aya yake ni ya 105.
Naam.
Inasema, na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka.
Ndio. Naam. Imeteremka. Kwa hiyo haki ilikuwa bado haijateremshwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kuteremsha haki, bi maana ilikuwa bado. Tumeteremsha nini? Qur'ani. Na kwa haki imeteremka. Ndio hii Qur'ani. Ehe.
Na hapo kwingine tunaambiwa kwa hukumu.
Hukumu sasa. Hukumu tunaenda moja kwa moja katika sura ya 4 aya yake ni ya 65.
Naam. Ndio.
Naam.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, sura ni ya 4, sura An-Nisa ama ukipenda wanawake,
Naam. Ndio.
Sasa anzia kabisa hata 64 hapo.
64. Na hatukumleta mtume yoyote ila atiiwe kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Na lau wangalikuja walipojidhulumu nafsi zao
Naam.
kwa kwenda kuhukumiwa kwa njia isiyokuwa ya sheria, wakaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, na yeye mtume pia akawaombea msamaha, bila shaka wangemkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu.
Naam. Ndio.
Na hapa kwa haki ya Mola wako, wao hawawi wenye kuamini kweli kweli mpaka wakufanye wewe ndiye hakimu, yani wewe Mtume Muhammad,
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
muamuzi katika yale wanayoikhtilafiana, kisha wasione uzito nyoyoni mwao juu ya hukumu uliotoa, na wanyenyekee kabisa.
Naam. Utaiotoa kabisa. Kwa hiyo
Kwa hivyo ni hukumu ya Mtume Muhammad akifanya hukumu kulingana na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wanasema hiyo iko sawa kabisa.
naam, iko sawa. Kwa hiyo hata hawa wengine hawa wenzetu hawa kina Joni, kina nani, kwa hiyo wakifanya ukorofi huko, wakija kwake Taurati chui anaisoma, kama ni mboko na kula mboko kweli, kama ni kamkono umechukua mbuzi wenyewe kanakatwa.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo hukumu hiyo, na hakuna mwingine aliyefanya hukumu isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ehe, kisha
Karibu mzee.
karibu sana mzee.
Tumesema bye bye.
Sasa mzee wetu ambaye ni mchimba kisima anasema bye bye. Njoo tukupe maandiko kwanza.
Njoo kwanza.
Njoo usilimu.
Upate maandiko ya nguvu.
Sasa nataka nguvu na mimi naweka.
Yaani kidogo, kwani unaenda kwa nini?
Njoo hapa.
Njoo hapa.
Njoo hapa ndo tukuone pale.
Njoo hapa.
Usijifiche huko.
Usinijifiche.
Njoo chuchuma kidogo kwanza. Njoo nikuoneshe maandiko. Hii ni Qur'ani. Umewahi kusomewa Qur'ani?
Nimewahi kusikia kisomo.
Nikisomwa.
Lakini hujasomewa.
Sijasomewa.
Sasa hii ndio Qur'ani. Na hapa leo tunaongea kuhusu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Biblia ile mnasoma kanisani na habari zake katika Qur'ani.
Alaihi wasallam.
Sasa wewe mwenyewe, maana tunakupatia maneno polepole kuhusu Uislamu, unasemaje uwe Muislamu wewe?
Mimi nimekaribia, si niko kwenyu.
Uko kwetu polepole tu.
Nimekaribia.
Ndio. Na tunafurahi sana.
Sasa ni kweli?
Ni kweli.
Nimekaribia.
Unakaribia lakini bado hujaingia.
Ukiona mimi nasaidia nyinyi mjengo ya kanisa, labda nitakuja moja wenyu.
Vijana wengi hapa wanasema msikiti ukikamilika vizuri tukifungua wanakuja.
Ni wengi, si hata leo mimi sikosi watatu wanne wanasema hivyo. Ati hiki kwisha sisi wote natokea pande hii.
Watatu wanne.
Kwa maana kanisa hii ni nzuri kuliko ile ingine tunajua.
Aha. Aha.
Hii msikiti sasa.
Sio uzuri wa nini wa mfano.
Ah.
Ibada.
Ibada yenyewe ni mzuri kuliko ile ingine.
Asante sana.
Tumesema
Asante sana.
Kwa hivyo huyo anaitwa Mzee Ngai
au Kachaja.
ama Gachanja.
Makachanja.
Kwa hivyo
Mzee wetu.
Na nimetoka hata kwenye mabatizi.
sasa Mungu akipenda tutaonana kesho.
Mimi jina langu ni James Mwangi. No, jina la kusaliwa yangu ili ya wasewe sagu ni Kachanja Nyoro. Si unaona hata inamea.
Ndio nyoroni hiyo.
Kachanja, Kachanja Nyoro, Kachanja hiyo Kachanja, Kachanja Nyoro.
Ndio Nyoro ama ndo Gachanja?
Ah.
Kachanja wanameaga kwa nini? Tupebe la tudole.
Sawa. Kwa hivyo Mungu akipenda inshallah kesho.
Aha.
Kabisa kabisa. Kesho kesho kesho.
Kesho.
Sawa sawa.
Sawa basi mzee wetu.
Tuone.
Naam.
Hali ya kesho si kama ya leo.
Sawa. Asante.
Wametoa mabadiliko. Kwa
Sawa.
Okay.
maana tumewasha bado chef chef. Ukiona chef chef ni kusema kesho wasafunguliwa.
Sawa.
Sawa. Basi uende salama na
Haya, asante mulale salama.
Asante.
tuonane kesho inshallah. Ehe.
Na huyu mzee saa ingine si hata ukiendesha gari tu inakuja hata kwetu.
Nitaendesha gari mpaka kwenu inshallah.
Asante sana.
Haya, na wewe pia.
Na pia nausalimia watu wako.
Ehe.
Tumefika mpaka kwenye hukumu na tumeweza kuona kwamba hukumu ya Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake, ni kwa kulingana na sheria ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam.
Ngoja nipate kidogo kahawa, Maana mafua na homa na kila kitu.
Kahawa. Maana wenzetu wanasema apate funda la maji.
Ndio maana yake utakunywa baada ya mada.
Ndo Hapo hapo sasa ndio nikiwa nimetulia kwa raha zangu.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo hapo tumefikia, tumeweza kuona kwamba Mtume ameweza kutimiza mambo yale matatu makubwa yaliyotajwa pale. Kwanza ikiwa ni dhambi, haki na hukumu.
Ndio. Haki na hukumu. Ndio.
Na usahau mpenzi mtazamaji kwamba vile vile Mwenyezi Mungu anasema hii dini ya Uislamu ndio dini ya haki.
Kabisa.
Kwa hivyo haki ni Uislamu, na huwezi kupata haki pahali popote isipokuwa ndani ya Uislamu.
Uislamu kitabu ni haki. Mpaka uje kwa Uislamu. Uislamu ndio haki ipo.
Yaani Qur'ani ni haki pia na imekuja kwa haki, huwezi kupinga.
Kwa haki.
Ujio wa Qur'ani umekuja kwa haki, haikuja sijui chochoroni sijui wapi, imekuja kwa haki. Na ndio maana inaweza kujisimamia, inaweza kufanya kila kitu, inahukumu, inaweka mambo wazi.
Naam.
Tunaendelea eh?
Ndio.
Kuna andiko lingine hapa mwalimu wangu,
Naam.
watu wanapenda kusema kwamba huyu Yesu pale tumesoma habari zake, anasema kwamba akienda atamtuma. Wanaanza kusema kumbe Yesu ndiye anayemtuma huyo Mtume Muhammad.
Ndio.
Sio kweli.
Si kweli.
Turudi tu katika 14:16 Yohana, ambapo Bwana Yesu ama Nabii Isa alayhi salam anasema kama mnanipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Mungu naye atawapa msaidizi mwingine.
14. Ndio. Ndio. Mwingine alisema huyo msaidizi bila mi kwenda haji.
Lakini ukisoma pia katika kitabu cha Marko 12 nafikiri sijui 36 pale utakuta kwamba hata kabla ya Yesu Nabii Isa kuja duniani, Nabii Daudi zamani alinena kwa uweza wa Roho.
Ndio. Naam. Yes. Ndio. Naam.
Lakini watu wengi watakwambia hapana, huyo ambaye alikuwa anatabiriwa hapa ni Roho Mtakatifu, lakini andiko lisema Roho wa kweli.
Sasa huyo roho huyo, hebu twende na vile wao wanataka. Sasa ikiwa ni Roho Mtakatifu, huu Roho Mtakatifu alikuwa kabla hata ya Yesu.
Hivi hata mimba ya Bwana Yesu kuchukuliwa kwa Mariamu, si tunaambiwa ni kwa uweza wa Roho?
Ndio.
Na si Elizabeti ambaye alikuja Mariamu alipokwenda kumtembelea Elizabeti alikuwa na ujauzito, naye alipomwona tu Mariamu vile vile alijazwa na nini?
Oh.
Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Na ukisoma Marko 12 mstari wa 35 ama 25 kuanzia hapo hivi, utakuta kulikuwa na mcha Mungu mmoja anasema mpaka alipomwona Roho wa Mungu, alipokea Roho Mtakatifu akamuona Bwana. Yaani wakati Yesu wanasema watoto wa kwanza walikuwa wanazaliwa walikuwa wakipelekwa kwa nyumba ya Mwenyezi Mungu kutolewa kama wakfu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona eh?
Ndio.
Lakini kwa mujibu wa Yesu mwenyewe sasa, huyo Roho Mtakatifu huyu tunaambiwa ni msaidizi. Ukisoma katika 20:19, wenda embu 20:20 hapo Yohana.
20 22 itakuwa vizuri sana, kwa sababu inasema hivi: naye alipokwisha kusema haya, akawavuvia akawaambia, pokeeni Mtakatifu.
Ehe, ndio. Ndio. Nini? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio yule
Sababu yule pale katika 16:7 sharti ni kwamba Yesu, mimi kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu.
ameitwa Yesu aondoke. Hata kuja kwenu.
Lakini hapa kabla Yesu hajaondoka tayari anaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Huyu Roho tunamzungumzia hapa ni kama vile barua ya Yohana inasema hivi, Yohana 4 mstari wake wa kwanza.
Yohana 4 ile barua, wapenzi msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho na Mungu, kwa kuwa manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni.
Barua ile, msiamini kila roho kama zimetokana na nani? Kwa maana wengi wa uongo wametokea. Kwa hiyo moja kwa moja roho anayezungumziwa na Yohana hapa ni nabii.
Ndio, ndio kabisa.
Kwa hiyo kunaweza kuwa na nabii wa ukweli na akawa nabii wa uongo. Kwa hiyo tunazungumzia huyo roho wa kweli ni nabii, msaidizi ni nabii.
Naam, naam, ndio,
Kwa hiyo huyo ni Nabii Muhammad.
naam,
Baada ya Yesu kuondoka ndo kaja.
naam.
Ehe.
Sasa tumekwisha kuona kwamba Roho Mtakatifu kwanza katika Qur'ani Tumefundishwa kwamba Roho Mtakatifu Ni Jibril.
Naam. Ndio. ni Jibril. Naam.
Na haya tunapata katika sura ya pili, tukiweza kumalizia malizia.
Ndio.
Sura ya pili aya ya 87 Inasema bismillahir rahmanir rahim, na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa, yani Yesu mwana wa Mariam, hoja zilizo wazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril.
saba. Naam.
Basi nyinyi Mayahudi, kazi yenu ndio hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyopenda nafsi zenu, mlijivuna, kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua.
Naam.
Kwa hivyo hapa tunaweza kuona kwamba Roho Mtakatifu kwa mujibu wa Qur'ani ni Jibril, yani Roho Mtakatifu ni Gabrieli, ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa akimtumia kumtuma kwa manabii.
Ndio. Naam.
Akamtuma kwa Mariamu kupeleka habari njema, na ndio pale unasikia Wakristo nao wanabadilisha mambo, wanasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiwauliza jina la Baba watakwambia ni Jehova. Jina la Mwana watakwambia ni Yesu. Lakini ukiwauliza jina la Roho Mtakatifu Hakuna.
hawezi sema. Hawezi sema, maana hawana.
Hawana.
Hata hiyo la Baba hilo wanadandia.
Kwa hivyo nafikiri Sheikh wangu, kwa siku ya leo pale tumefikia, pia tumeweza kuona kwamba katika Injili kuna habari nyingi ambazo zinamhusu Mtume Muhammad, na hizi tumegusa ni kidogo sana.
Naam. Kidogo tu.
Kwa hivyo kwa ukumbusho tu ni kwamba tunashukuru Mwenyezi Mungu, mjengo unaendelea vizuri alhamdulillah, kwa nguvu za Waislamu, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana Waislamu ni wengi.
Naam.
Na wanashindana katika kheri.
Naam.
Na ukiona mpaka Muislamu amefika kukutumia amana, anakwambia weka kwenye ujenzi.
Naam.
Ameona umuhimu wa kazi ambayo inaendelea.
Wallahi tena.
Na huwezi kutoa mpaka Mwenyezi Mungu amekugusa bega.
Hivi hivi Sheikh.
Hivi hivi watu wana kazi nyingi za kufanya.
Yaani wewe ukitaka kujua mahali ukimgusa mtu kama alikuwa amelala amke, mtajie mahali iko mali
kutoa.
Kutoa. Kwa hiyo shekhe aliyeguswa na Mungu, Allah amemgusa hivi, huwezi kumchanganya kwa dakika yoyote.
Naam.
Hao ndio wale ambao wanajua yani kile ambacho Mwenyezi Mungu atawalipa. Wana uchungu na dini ya Allah, wana uchungu na kazi ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hao ndio Mwenyezi Mungu anawaruzuku na wao wanatoa.
Alhamdulillah.
Naam.
Kwa hivyo inshallah, tungependa kama kuna mtu ambaye pia angependa kusapoti kazi ya dawa.
Naam.
Maana kazi ya dawa sasa hivi imechukua mambo mengi sana. Ujenzi wa misikiti, madrasa, kulipa walimu, kuchangia kwenye safari za dawa.
Naam. Naam.
Haya yote ni dawa. Na kikubwa zaidi sasa hivi ni upande wa kumjengea mwalimu pamoja na sehemu ya udhu pamoja na vyoo, kwa sababu najua kuna ule msemo wa Waswahili wasema nyumba bila choo sio nyumba.
Si nyumba, na ni kweli.
Ni kweli, sababu sasa msikitini kama ukija na ukuta hakuna sehemu hata ya udhu, hakuna sehemu ya kujisaidia na nini,
basi hata ukubwa wa msikiti utakuwa una maana yote.
Utakuwa
Utakuwa unakimbia kwa majirani kwenda kuomba choo.
Hatuwezi. Kwa hivyo inshallah kikubwa zaidi sasa hivi inshallah ni upande wa sehemu ya choo, sehemu ya kutawadhia, na nyumba ya imam, kwa ofisi ka imam.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Sababu hii inshallah tunaomba itakuwa ni center.
Naam. Ya dawa.
Na Angalizo, kazi hii haina mfadhili mmoja. Kazi hii haina mfadhili
mmoja. Watu waelewe hivyo.
Ukiangalia katika video zetu tangu tulipoanza hapa miezi miwili iliyopita, tulieleza vizuri sana. Tulikuwa tunatoka katika kazi ya dawa katika mji wa Nyeri.
Naam.
Pale Majengo.
Ndio.
Waislamu wanajua. Na tukielekea Nairobi tukasema tupite Mukurwe-ini tuangalie Waislamu hali yao ikoje. Tukakuta msikiti mbovu mbovu umejengwa kwa maplywood na magunia, umewekwa na mabati mabati kidogo, mawe mawe kidogo. Yaani haueleweki.
Yani ukiwa nje unaona vitu tofauti.
Tulipoonyesha Waislamu wakatuelewa, wakachukua hatua. Na ukilinganisha ambacho unakiona hapa na kile ambacho kilikuwa hapo awali, bila shaka tumepiga hatua kubwa sana.
Sana sana, wallahi neema ya Allah.
Mfadhili wa msikiti huu ni mimi na wewe na wewe mtazamaji.
Naam.
Na pia Ningependa kusema kwamba tujichunge sana na matapeli, maana matapeli ni wengi kwa jina la dawa.
Maana wengi shekhe.
Usione mtu kavaa kanzu na kofia anasema anafanya anafanya, ukamwamini tu moja kwa moja, kwa sababu Muislamu kutoa lazima pia na wewe uwe na viwango.
Naam.
Usitoe tu, unajua mpokeaji hana kiwango, lakini mtoaji lazima na wewe pia uwe na kiwango cha kutoa.
Naam.
Kuna watu wengi wamepoteza mali zao kwa kutapeliwa na baadhi ya watu ambao wanakuja kwa jina la dini, lakini mwishowe wanakuwa wamepoteza na inakuwa ni vibaya sana. Wataweza kusema watu wa dawa ni watu wabaya.
Sana wanakuwa wote shekhe.
Sio wote. Kwa hivyo angalia pale ambapo unaweza kusaidia. Kuna nyumba nyingi za mayatima, kuna madarasa nyingi ambazo wana matatizo. Misikiti sio huu, misikiti ni mingi chungu nzima ambayo ina matatizo, lakini tuangalie kabla hujafanya kitu, fanya uchunguzi wako, hakikisha kwamba kile unachokifanya kinaenda katika njia ya sawa.
Naam.
Kwa hivyo kufikia hapo, sijui kama una la ziada.
La ziada ni kusema kwamba wale waliotoa na wakatapeliwa, Allah tu ndiye anawalipa kwa sababu walitoa kwa nia safi na walitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam, ndio.
Yule mwenye kutapeli akala mali ya Waislamu kwa njia ya udanganyifu, huyo ndiye amebeba midhambi yote ya watu ambao walikuwa wakifanya. Hao wanapata ajira yao kwa Allah, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwalipa na kuwatia nguvu na kuwaongezea riziki ili waweze kuendelea kuchangia kwa nia nzuri.
Subhanallah.
Naam.
Inshallah, kila mmoja anachangia katika kazi ya dawa ya misikiti, madarasa, mayatima, wajane, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba huko peponi na amridhie hapa duniani na akhera.
Amin.
Na kufikia hapa tuna la ziada, tunasema subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik.
La ilaha illallah
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
wa barakatuh.
Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman,
wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi. Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Wakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam.
Tumwakatusia sote Islam, kweli katwambia tupende salam. Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram. Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini ya Uislam ni kuwa nasihi wote madhalim.
Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaum, siku ya Kiyama watajilaum.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha.
Wapi?
Hapa tutakoma, tunawaambia tuweni na hima kulingania.
Hapa tutakoma tukiwaambia, tuweni na hima kulingania.
Ndio ya kuandama alotuachia wetu muadhama tumwanabia, wetu muadhama tumwanabia.
Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
la ilaha illa